Jazakallahu khairan.
Wiyako.
Tasema kwamba kuna wakati natokea amefahamu binti sunna, lakini kupitia yani wazazi wake na watu wa karibu yake ni kama Shia, Rafidha au Makadiani, Ibadhia na mfano wa makundi kama hayo. Sasa kuna tasarufati zinafanyika labda baadhi ya vijana, nikasema hata huko nyuma tushawahi kuona wanapokataa wa mawalii watu kuwachukua labda mtu rafiki yake, inawezekana ustadhi au imamu akaozeshana,
Bwana akikubali, mfano Kadiani akakubali, tujalie au mwingine amekataa.
hakubali. Sasa ndio tuzungumza kwa sura.
Tujalie amekubali.
Naam.
Mfano Kadiani kama Kaluta akakubali.
Sasa kama hukumu ya kuwa ni kafir pia itakuwa haitofaa tena.
Endelea na swali lako.
Sasa sura iliyopo kwamba wamekataa wale wazazi kumwozesha mtu huyo wa sunna kwa sababu si katika wao. Je, sasa hukumu yake ni nini kwa nchi kama hizi zetu?
Mimi ninachokifahamu wallahu a'lam, sijui katika mwenendo wa salaf ulipokuwa huko nyuma, sijui wote, lakini ninachofahamu ni kwamba mtu akirudishwa na auliya albint, basi atatafuta mke mwingine, si ndio hivyo? Kwa maana idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapowajieni nyinyi yule ambaye mnairidhia dini yake na tabia zake, muozesheni. Illa taf'alu, msipofanya, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir au fasadun arid, msipofanya itapatikana fitna katika ardhi na ufisadi mkubwa. Sawa. Tunajua kuna fatawa za baadhi ya ahlul ilmi kama Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah ta'ala akitoa maneno makali dhidi ya auliya na mpaka kutoa ruhusa watu kumkiuka ule walimu, ili watiwe adabu hawa wenye kukataa bila sababu za msingi. Lakini sasa unatarajia nini kwa mtu fasik? Unatarajia nini kwa mtu mubtadi? Tena wengine bid'a yake ni mukaffira, alafu nisau kathirat. Unajua mtu mwingine wakati mwingine akaona kwamba mimi nisipomuoa huyu basi nafa, tamkosa vipi mimi huyu? Zile akili za ujana zile kwamba mimi siwezi kumkosa huyu, kwa lazima nipambane nimpate huyu. Lakini pia angalia heshima yako na makana yako na mengineyo. Hawataki, خلاص achana nao, angalia njia nyingine. An-nisa'u wanawake ni wengi wengi, alhamdulillah. Wengine ni wazuri zaidi kuliko unataka kumuoa. Na kama lengo lako ni zuri, Allah atakufanyia makhraj bila shaka. Kwa hiyo mara nyingi ndoa hazilazimishwi, na ndoa za kulazimishwa kutoka kuforce lazima iwe hivi. Sikuna istikhara. Istikhara maana yake nini sasa? Sasa watu wengi katika shababu wanawahaka huo, wanasema mawali hawataki, au mawali wenyewe ndio sura zao kwa namna hiyo, ataka kulazimisha tuondoke tutafute kadhi huko tukaozeshane ya nini? Sasa hakuna haja ya kufanya hivyo, hakuna haja ya kufanya hivyo. Kama lengo lako ni kuoa mwanamke kwa ajili ya ifa na upate maisha, basi tafuta. Wako wengi wanawake, wako wengi tu. Ikiwa ummahatul mu'minin, Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa wana katika suratu At-Tahrim, asa rabbuhu in talaqakun an yubdilahu azwajan khayran minhun. Wafikiria kina nani? Huenda basi kama ikiwa huenda Mola wako kama utawaacha hao ukawataliki hao, Allah Mola wako, hakika Mola wako atakubadilishia wewe wanawake waliokuwa bora zaidi kuliko hao, kuliko Aisha, kuliko Hafsa, kuliko Zainab binti Jahsh, wote hao kina Sauda wote. Sasa tutasawari wanawake wengine kutoka peponi hapa hapa duniani. Kwa hiyo wewe usiweke akili hiyo kwamba mimi nikimkosa fulani, wengine wanajua tie kitanzi basi na kunywa sumu basi kadhia maisha, nimemkosa mwanamke fulani. Ujinga ni ujinga. Kwa hiyo watakiwa ufute fikra hizo, hasa hasa kwa maduati, kwa sababu ni jambo ambalo linawaharibia sana. Haina haja kuwatorosha banati za watu, ukienda naye ukamficha mahali, utafuta walio, utafuta kadhi kwa kuozeshe mambo. La, haina haja kufanya hivyo.
Angalia mazingira unayoishi na mahali ulipo na jambo unataka kulifanya. Unafahamu?